Je, umekuwa ukijiuliza njia rahisi za kukurahisishia kazi katika kilimo chako? Tanzania Agricultural Services Training, yaani TAST, imekuja na suluhisho kwa wewe mkulima unayenisikiliza na kutazama makala hii. Rice Thresher Machine kutoka Vietnam inayotumia injini aina ya diesel yenye uwezo wa horsepower 20, yenye uwezo wa kutumia lita 1.5 kwa gunia 15 mpaka 20. Ni mashine ambazo zinamrahisishia mkulima katika upigaji na upeperushaji nyasi ndani ya muda mchache na kwa urahisi zaidi, jambo ambalo wakulima wengi wanafurahishwa na mashine hizi za TAST. Wakulima mbalimbali wamekuwa wakinufaishwa na mashine hizi katika hali ya utendaji wake na ubora wake pia. Na hapa tunampata Bwana Harun Kikala akizungumza juu ya mashine hizi.
Kwa majina naitwa Haruni Kikala, ni mkulima ambaye nakaa katika kijiji cha Kibaoni. Kwa sasa shamba langu ninalimia katika kijiji cha Kikwawila, kitongoji cha Nakafuru. Na leo nina zoezi la kupiga mpunga kwa kutumia mashine ya kampuni ya TAST Limited. Kwa kweli nimeona kutumia mashine, kwa kweli naona imenirahisishia kazi kubwa sana, tofauti na zamani nilikuwa nikipiga kwa kutumia mikono na miti ya kawaida, lakini kwa sasa kazi yangu inaenda vizuri na kwa wepesi baada ya kutumia mashine hii. Mashine hii ina faida nyingi sana. Kwanza unaona inakufanyia kazi kwa muda mfupi zaidi, umeona eh? Na kingine unaona ukipiga kwa mkono unaweza ukaacha mpunga wengine katika yale manyasi, lakini kwa kutumia mashine hii inakuwa unapiga mpunga wote unatoka kabisa, wala huwezi kuacha mule. Umeona eh? Na kingine inafanya kazi nyingine ya kupeperushia ule mpunga, kuutolea matakataka yote. Kwa hiyo mwanzo ulikuwa unaweza ukapiga, kwanza unatumia siku hata tatu kupiga, alafu pili ukatumia tena siku zingine hata tatu kwa ajili ya kupeperusha. Lakini sasa hivi unatumia siku moja tu kwa kazi zote hizi, na siku moja unatumia kwa masaa kadhaa, unakuwa umeshaimaliza kazi yako.
Ukiacha kufanya kazi kwa urahisi na wepesi katika kilimo, hata namna ya utumiaji wa hizi mashine za kupigia mpunga kutoka TAST ni rafiki kwa kila mkulima. Pia mashine hizi zinafanya kazi katika mazingira yote. Pia ni rahisi kuhamishika, yaani zinaweza kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.
Kwa majina naitwa Jackson Mbala, ni operator wa hii mashine ya kupigia mpunga, na leo nipo maeneo ya Kikwawila, mitaa hii ya Momakilo Bondeni. Kuna mkulima kaniita hapa nije kumpigia mpunga wake, na hii ndio mashine yetu. Na kabla ya hapo huwa tunahakikisha kwamba mashine iko safi, lazima tuikague kabla ya kuwasha, ndipo tuanze kuiwasha. Tunakuja kufungua mlango, hakikisha kabla ya kuwasha mlango wa kutolea nyasi huko wazi namna hii. Lazima tuhakikishe hii chekecha hapa iko sahihi kwenye sehemu ya kutolea pumba. Kutoka hapo sasa ndo nakuja kwenye kuiwasha injini. Na injini yetu mara nyingi tunatumia endo. Na kabla ya kuwasha unahakikisha imekaa katika sehemu ya starting kwenye kuiwasha. Ukishaweka sehemu ya starting ndipo unatumbukiza endo hapa mbele. Hivi ndivyo naenda kuiwasha.
TAST haikuishia hapo tu, ikafunga safari moja kwa moja mpaka Chita. Huko Chita sasa watu wako bizi na mashine zao. TAST ikaona iwasabahi, na hapa Bwana Josephat.